Turejee katika upande wa pili kwa maana ya mitaa ya Jangwani. Yanga mchezo wake wa kwanza wa robo fainali kwa miaka hivi karibuni anafika na anaweza kushinda mchezo wake wa kwanza akiwa ugenini dhidi ya Rivers United Nigeria, huko uwanja ambao una Rivers ambayo inasifika sana ikiwa nyumbani ni vigumu sana kupoteza matokeo. Wamekufa vigogo wengi sana pale. Tunazungumzia vigogo tokea Morocco kwa maana ya Raja, walienda pale wakafungwa pale, lakini Yanga anaenda awamu hii anaweza na kulipa kisasi, kwa maana mchezo wa kwanza tuliona akishuhudia akifungwa akitolewa na hao hao, lakini awamu hii anaenda anashinda idadi ya magoli mawili. Ulikuwa ni ushindi ambao uliwashtusha watu wengi sana, lakini kwa sisi wa Tanzania ambao tunaifahamu Yanga tuliona ni kitu ambacho ana deserve. Tuanze katika hili hapa. Kocha Nabi ni kipi ambacho alikiwini kile katika mchezo wa kwanza dhidi ya Rivers United?
Nabi nadhani si tena kocha wa kuanza kumuimba sana kusema Nabi ni moja ya makocha ambao nadhani kama nilivyosema kwa Robertinho wanajua kusoma wapinzani wao. Nabi anajua kusoma wapinzani wake. Ukiangalia ile game alianza na back 3, si ndio? Kulikuwa na Baka, Mwamnyeto na Job. Kwa nini alicheza na vile afu akaja akamweka Lomalisa na Shaban Juma kama wing back. Alafu pale kati kulikuwa na nani? Kulikuwa na Bangala, alikuwepo nani huyo? Farid Mussa na Mudathiri. Kwa nini alianza na wale? Alijua kwamba Wydad nani sorry Rivers ni warefu, wanajua kucheza mpira wa juu. Kwa hiyo alimweka Mwamnyeto kama kule nyuma anacheza second ball, si ndio? Mbele akasimama Mayele na Aziz Ki, si ndio? Kazi ya Mwamnyeto ilikuwa ni kwa ajili ya kucheza second balls zile ambazo ziko loose, si ndio? Na ndio maana wakati wa kushambulia kuna muona Mwamnyeto anapanda kwa sababu alikuwa yuko free. Kwa hiyo ikawa inawachanganya wao Rivers. Kwa hiyo aliwasoma Rivers na aliwafahamu. Rivers kweli ni wazuri kwenye mipira ya kichwa, lakini pia ni wazuri sana kwenye wing, kutumia wing. Kwa hiyo ndio maana alianza vile. Mtu alipoona akasema Nabi anatafuta draw hapa. Hapana, ile ilikuwa sio draw. Alikuwa anajua approach ya nyumbani ilikuwa vipi, ya ugenini ilikuwa vipi. Na ndio maana hata unaona baada ya kipindi cha kwanza kukamilika, kocha wa Rivers alikuwa analalamikia sana wachezaji wake. Kwa sababu anasema kipindi kwenye yuko kwenye press alisema kwamba anawafahamu Yanga. Yanga ni timu ambayo iko vizuri sana kipindi cha pili. Kwa hiyo alitaka wachezaji wake wamalize game kipindi cha kwanza, lakini Nabi mwalimu wa mpira, profesa wa mpira, anajua nini afanye. Kaja kufanya mabadiliko, unaona kilichotokea, Yanga wanapata ushindi wa goli 2-0. Sababu ya kuingia Moloko, kuingia Kisinda, kaingia Aucho, kuna kitu unaona kinakuja kubadilika. Mawingi wanapanda zaidi, Yanga inakuwa bora. Kwa hiyo nadhani Mwalimu Nabi ni mmoja wa makocha bora ambao wanajua nini wanakifanya, anajua jinsi gani ya kucheza mechi ambazo ni ngumu, lakini anajua pia kucheza jinsi gani anaweza kucheza na wapinzani ambao wako vizuri zaidi. Yeah.
Tukizungumzia mchezo huu hatuwezi kuacha kabisa kuwataja watu hawa wawili. Tuanze kwanza na Bakari Nondo Mwamnyeto, captain wa Yanga huyu aliweza kutoa assist mbili. Watu wengi wakasema kwamba namba 10, wachambuzi wengi sana ukisikiliza alikuwa akimuita kama wanamfananisha na kiungo wa Manchester City KDB, Kevin De Bruyne kwa pasi zile ambazo alikuwa anazipiga katika mchezo ule pale. Tuanzie kwanza katika hili hapa. Ni kipi ambacho Mwamnyeto sasa hivi amebadilika sana? Ilikuwa watu ilikuwa ni kitu tofauti kabisa. Tuje kumuona hata katika ligi ya Tanzania, lakini katika mchezo ule aliweza kuassist assist mbili. Tena ze pasi ambazo ni za ndani ya mchezo kawaida kabisa, anapiga pasi, anapanda mbele, anaweza kutoa assist, anafunga. Tuanzie katika hili hapa. Mwamnyeto ni kipi ambacho alikuwa nacho katika siku hiyo?
Ukisema Bakari Nondo Mwamnyeto, El Captain wa Yanga.
Iniesta.
Ni moja ya mabeki ambao nadhani mimi nashangaga sana kuona ile mijadala mtandaoni watu wasema ameshuka kiwango, beki bora sijui nini, unamdhihaki. Mambo madogo ni kawaida kwa kila mchezaji, lakini Bakari Nondo Mwamnyeto ni moja ya mabeki bora sana nchini Tanzania. Amecheza Coastal kaonyesha, kacheza Yanga misimu yote kaonyesha. Kwa hiyo kukwama kwenye mechi mbili tatu ni jambo la kawaida. Siku ile Mwamnyeto alikuwa bora zaidi kwa sababu nadhani alikuwa amerudi kwenye kiwango chake ambacho ni bora siku zote. Alikuwa bora kwenye timu bora, timu ambayo inapambana bora, na mfumo ambao mwalimu amecheza ulikuwa unamuofa yeye kufanya vile vitu. Si unajua? Kwa hiyo Mwamnyeto nadhani si tena beki wa kwanza kusema tunamzungumzia kwenye vitu vidogo. Tukimzungumzia Mwamnyeto sasa hivi inabidi tumzungumzie kwenye ukubwa huo kwa sababu ni beki ambaye ni mkubwa kwa Tanzania. Hata usajili wake nadhani nakumbuka ulitikisa sana. Kwa hiyo nadhani mimi ni beki kwangu mimi ukinitajia miongoni mwa mabeki ambao nawafahamu bora, hata Mwamnyeto pia naweza nikamweka kwa sababu kwa namna ambavyo amecheza. Yeah.
Katika mchezo ule pale Yanga sasa wanatoka na ushindi wa magoli 2-0. Wanarejea nyumbani sasa kwa ajili ya kukamilisha matokeo. Kuna watu ambao wanasema kwamba Yanga sasa tayari wameshafuzu, wameshamaliza mchezo hapa Benjamin Mkapa hawezi kuja kutoka kama ilivyo kawaida. Simba, Yanga kwa miaka hivi karibuni wageni wamekuwa wanapata wakati mgumu sana wanapokuwa katika uwanja wa Mkapa. Ni kipi ambacho unatamani kuambia Yanga kuelekea katika mchezo huu? Ni kweli unaungana na mashabiki ama na watu ambao wanasema mchezo umekamilika, umeisha, ama bado unaona kuna safari nyingine ambayo Yanga atakuwa haifanye?
Mimi naweza nikaungana na kocha Nabi kipindi leo amefika pale uwanja wa kimataifa wa Mwalimu Nyerere wa ndege, amesema kwamba Yanga bado. Aliulizwa na waandishi wa habari kwamba Yanga imeshaenda nusu finali, unatamani kucheza na Yanga? Akamwambia Yanga bado, subiri kwanza mpaka mechi ya pili inayokuja. Kwa nini mwalimu anaweka vile? Hataki kuweka ile mentality kwamba sisi tayari tumeshafuzu, kwa hiyo tukacheze tunavyoweza. Kwa timu yoyote, timu bora siku hizi watu wanapata matokeo hadi ugenini. Kama Yanga anaweza kupata matokeo ugenini Nigeria, kwani Rivers anashindwa kupata Benjamin Mkapa? Anaweza, na ndio maana mwalimu hataki kuweka ile mentality kwamba sisi tumeshafuzu. Kwa hiyo kikubwa Yanga wanatakiwa kuingia na nidhamu ile ambayo walikuwa nao nchini Nigeria, waingie nayo Benjamin Mkapa, wafanye kile ambacho mwalimu atawaagiza. Naamini kama Yanga wataweza kucheza kwa nidhamu kubwa waliokuwa nayo kule Nigeria, sina wasiwasi Yanga anakwenda nusu finali, lakini kwa kuzingatia vile ambavyo mwalimu atawaambia. Lakini wakiingia na mentality kwamba hawa tayari tumeshawafunga, tucheze tunavyojua, maajabu yanaweza katokea kwenye football na kila mtu asiamini. Football ni mchezo ambao una maajabu yake. Yaani huwezi ukajipa 100% kwa sababu wote mpo 11 11. Wote ni wanaume mnapambana. Mwenye uwezo siku hiyo ndo anaweza kupachika mabao. Kwa hiyo Yanga wakiingia na nidhamu, kile mwalimu ambacho atawaelekeza, kwa sababu siamini kama mwalimu atawaambia kwamba sisi tumeshafuzu twendeni tu. Hapana, hawezi kufanya hivyo. Kwa hiyo nidhamu, kikosi bora, kila mmoja apambane kwa kuipambania jezi ya timu yake, lakini pia kwa taifa, wanakwenda nusu finali Yanga.
Kuna wachambuzi wengi sana ambao walinyoshea vidole hili swala. Unakumbuka wakati draw inapangwa tuliona viongozi wa Yanga walivyoona wamepangwa na Rivers United, wengi sana walishangilia, walipiga makofi, walikuwa hapo kina engineer na baadhi ya staffs wa klabu ya Yanga. Na taarifa ile ilivyowafikia baadhi ya wachambuzi hapa Tanzania, wengi walipiga kelele sana, akasema kwamba Yanga amekosea, Yanga amefanyaje. Yanga itakuwa amewaziba mdomo kwenye hili kwa maana viongozi baada ya kushinda ugenini.
Mimi nadhani Yanga wameshaziba midomo watu wa namna hiyo tangia zamani, kwa sababu kila mtu baada ya Yanga kutoa sare na Club Africain hapa Benjamin Mkapa, wengi walidhani shughuli ya Yanga itakuwa imeishia pale au Yanga hawezi kwenda hatua inayofuatia, lakini wali prove wrong. Wameenda ugenini Tunisia, wameshinda goli 1-0, wamekwenda hatua ya makundi. Wakaja kucheza mchezo wao wa kwanza wa hatua ya makundi ya robo finali, walifungwa ugenini. Watu wakasema sasa Yanga kashaanza kufungwa tu hivi, basi nontolee. Lakini michezo iliyofuatia Yanga kashinda, kashinda, katoa sare, katoa sare. Kwa hiyo nadhani walikuwa wameshaanza kuziba midomo kuanzia huko. Na by the way, kushangilia sio kitu kibaya, kwa sababu kusema eti msishangilie utaka walie. Maybe walikuwa wanamtamani nani Rivers kwa sababu labda ni timu ambayo kwenye zile timu ambazo ziko zimeingia robo finali, wao ndo kama ni timu ambayo ina kikosi chenye thamani ndogo, milioni karibia 500 compare Rivers. Kwa hiyo ni timu ndogo. Kwa hiyo ndio maana walikuwa wanaitamani, tofauti na upango labda na USM Alger, upango labda na Pyramids, ni timu ambazo ziko thamani yake, unajua Waarabu walivyo kwenye mpira. Kwa hiyo Yanga kushangilia walikuwa wako sahihi, kwa sababu ni mpinzani ambaye amepangwa naye ni dhaifu, na ndio maana unaona kwa asilimia fulani wanaweza kumtosha mapema, tofauti kama wangepangwa na USM Alger au wangepangwa na Pyramids. Kwa hiyo ingekuwa game ngumu sana, tofauti na walipopangwa na Rivers. Na ukiangalia kiukweli na kiuhalisia, thamani ya kikosi cha Yanga na Rivers ni mbingu na ardhi, ni mbali mbali. Hiyo milioni 500 ni kwa mujibu wa Fact Africa, ni kama vile usajili tu wa Stefan Aziz Ki ambao Yanga waliufanya. Kwa hiyo mchezaji mmoja.
Mchezaji mmoja.
Kwa hiyo walikuwa na haki ya kushangilia, na kusema kwamba walikosea, nadhani wao ndio walikuwa wamekosea kusema kwamba Yanga wanakosea kushangilia.